Mheshimiwa Omar Issa Kombo.
Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia na mimi nafasi ya kuchangia hotuba hii ya Ofisi ya Rais. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mpaka muda huu nikiwa bado nina neema yake ya uhai na afya njema. Vile vile nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri na wizara na timu yao yote wizarani kwa kuandaa hotuba nzuri kabisa na kuiwasilisha Mheshimiwa Waziri kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya maendeleo anaendelea kuifanya katika taifa letu. Mama ameonyesha uwezo mkubwa sana na kwa kweli anastahili pongezi. Na tunapompongeza hatumpongezi kwa bahati mbaya. Mazuri makubwa tunayaona katika nchi yetu ambayo anaendelea kuwatekeleza mama huyu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitachangia kwenye hotuba hii kwenye kipengele kwenye taasisi ya TASAF. Nitagusia kidogo tu. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa kuendelea kuutekeleza mradi huu kwenye jamii yetu. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuendeleza mradi huu. Tunafahamu kwamba mradi huu umeanza awamu kwa awamu, ulianza na Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa, wakaja viongozi wengine wakauendeleza. Sasa kitendo cha Mheshimiwa Rais Samia kukubali kuendeleza mradi huu kwa kweli anastahili pongezi sana. Na kwa kweli niipongeze TASAF, imekuwa ikifanya kazi nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna maeneo naomba nishauri serikali ili iangalie katika programu hii ya TASAF. Kwa mfano kwenye vigezo vya kuwatambua wanufaika. Malalamiko yamekuwa mengi kwa wananchi wetu kwamba kuna baadhi ya wananchi wana sifa za kuingia kwenye mpango huu, lakini kiukweli bado wanaendelea kuachwa. Na niombe serikali iangalie vigezo. Kwa mfano, tunapoangalia kigezo cha umaskini, tukiangalia kwamba mtu akipata nyumba tayari eti anaonekana kwamba si maskini. Tuangalie hiyo nyumba ameipataje? Kuna mazingira tofauti ya kuipata nyumba. Wakati mwingine mtu anajengewa na wahisani, hatuwezi kusema kama huyu ni si maskini tena. Au wakati mwingine familia ilikuwa na baba, baba amefariki. Anaofariki familia hii inarudi katika ukwasi wa maisha. Kwa hiyo ina maana kigezo cha nyumba hakiwezi kutumika kama ni kigezo cha kutoingizwa mtu kwenye mpango. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie vile vile ruzuku inayotolewa. Nipongeze TASAF, imeandaa programu za kutoa ajira za muda, na lengo la ajira hizi ni kuwawezesha wananchi waweze kujimudu katika vile vipindi vigumu. Lakini tuangalie, je, unapokwenda kumlipa mtu shilingi 3,000 kwa siku, hivi jamani, kweli azma ya serikali ni njema na malengo ni njema, lakini kulingana na kupanda kwa gharama za maisha tuangalie namna ya kuboresha. 3,000 sasa hivi kumpa mtu kwa kweli itaweza, kwa kweli haiwezi kwenda kumsaidia kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais amekusudia kuwasaidia wananchi wake. Kwa hiyo tuangalie, ikiwezekana tuongezee angalau 5,000. Lakini vile vile muda wanaotumia katika hizi ajira za muda, wanakwenda wanufaika, wanaanza saa 1 mpaka saa 9, analipwa 3,000 ukilingana na ukubwa wa kazi, lakini na muda anaotumia. Muda huu anaotumia ina maana tayari hapa hatufanyi nini? Hatumsaidii. Ni vyema tukaweka muda mchache ili akaweza kufanya kazi nyingine za kumuingizia kipato. Nadhani hii itakuwa ni njia sahihi ya kuweza kumsaidia. Lakini vile vile miradi ambayo tutakwenda kuifanyia kazi, tuwachagulie ile kazi nyepesi. Kama tunavyofahamu kwamba wanufaika wengi wa TASAF hali zao ni duni, wengi wao ni kina mama. Kwa mfano katika jimbo langu kuna kwenda kutekelezwa mradi huu ajira za muda kwenye masuala ya zege. Mama unambebesha saruji, wengine wanaanguka nayo. Ni jambo ambalo kwa kweli Mheshimiwa Waziri lazima ili tuliangalie kwa kina. Ni vyema tukatafutia zile kazi nyepesi ambazo wanazimudu, lakini vile vile muda wanaotumia iwe ni muda mchache ili waweze kwenda kufanya shughuli nyingine za kujiingizia kipato. Lakini jingine, kikwazo kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, suala la vitambulisho vya NIDA. Mara nyingi tumekuwa tukipiga kelele wabunge kuhusu tatizo la vitambulisho vya NIDA. Na tokea wizara hii iko kwenye kamati ya usemi, tumekuwa tukishauri mara kwa mara. Na tumeshauri kwamba wizara ikutane na wizara ya mambo ya ndani, wakae kwa pamoja waangalie namna ya kutatua, au kama haiwezekani basi kigezo cha kitambulisho cha NIDA kiondolewe. Tunao wenye vitu wa serikali za mitaa na masheha, akishathibitishwa na sheha basi aweze kuingizwa kwenye mpango. Lakini swala la kuiga Kitambulisho cha NIDA kwamba ni kigezo, na huku tayari kuna vikwazo vya kupata hicho kitambulisho cha NIDA, hapa itakuwa hatuwatendei haki wananchi. Niombe sana Mheshimiwa Waziri kutane na wizara inayohusika ili tuangalie namna ya kutatua changamoto hii ya vitambulisho vya NIDA ili wananchi waweze kupata haki. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwa haraka kulingana na muda, nije kwenye programu ya kuendeleza miradi ya kijamii, miundombinu ya miradi ya kijamii. Tumeelezwa hapa kwamba kuna miradi 550 tayari iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini niombe kuwe na utaratibu mzuri wa kugawanya miradi hii, kwa sababu kuna baadhi ya shehia, mfano kwenye jimbo langu, shehia mjini Wingwi, Mapofu, wamepeleka barua za maombi ya miradi kama hii, lakini hadi leo ukiangalia inapelekwa miradi sehemu moja au sehemu chache, wakati wananchi wanaohitaji miradi hii ni wengi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri hili mkalifanyie kazi. Kwa zile shehia ambazo wameomba tayari washapeleka barua zao za maombi, basi na huko kuangaliwe namna ya kufanyiwa kazi. Sote wananchi tunahitaji hizi huduma. Keki hii ya taifa tuweze kuifaidi sote. Jengine, Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwenye upelekaji kwenye rufaa. Tumeelezwa kwamba bado kuna malalamiko ya rufaa yanaendelea kufanyiwa kazi na ni muda sasa. Na tunapokuwa kwamba kwenye majimbo yetu wananchi wanakuwa wakitulalamikia kwamba rufaa imekuwa ni muda mrefu, watu wanatolewa bila utaratibu. Hebu niombe hizi rufaa ziende kwa haraka ili kama anastahiki kuingizwa kwenye mpango endeleze kwenye mpango. Na cha kusikitisha zaidi, kuna wananchi tayari wameshafanya kazi karibuni miezi miwili, lakini wanakuja wanafikia pahala wanaondolewa kwenye mpango na kile walichofanyia kazi bado hawajalipwa. Niombe serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iende ikafanyie kazi hizi rufaa. Hawa wananchi kama anastahili kupata hizi haki waendelee kupata haki, lakini kama hastahiki vile vile kuandaliwa utaratibu mwingine. Jengine, mwenyekiti, nije katika suala la vikundi, kutolewa elimu kwa wanufaika. Tumeambiwa kuna vikundi kadhaa vimeundwa, lakini ukifuatilia kwa kweli bado wananchi hawa elimu ni ndogo ya kuibua miradi. Tutumie maafisa wetu wa huduma za jamii, lakini vile vile tutumie wataalamu wetu ili waweze kuwasaidia wanufaika hawa waweze kuibua miradi kulingana na mazingira wanayoishi, ili wananchi hawa kweli mradi huu wa TASAF uweze kukidhi yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais amekusudia. Baada ya machache, Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana, naunga mkono hotuba hii. Asante sana.
Asante.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.